Leo tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda Ndogo ya Dar es Salaam ilikuwa inakuja kusikiliza kesi namba 8323 ya mwaka 2025 ambayo imeletwa na Saidi Issa na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kesi hii ilikuwa mbele ya Jaji Hamidu Mwanga. Sasa ambacho kimetokeza hivi leo ni kwamba bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa wameandika barua wakimwomba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe katika kesi hiyo kutokana na yale mambo amri ambazo alitoa tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, ambazo wao nadhani kwamba kuna vitu ambavyo wamelalamikia kwamba havikwenda sawa. Na baada ya hiyo hoja kuwa imeletwa upande wa walalamikaji ambao Saidi Issa na wenzake wawili, mawakili wao wamesema kwamba wao walikuwa hawajapata hiyo barua, na madhari inagusa mwenendo mzima wa jinsi ambavyo jaji alijielekeza kuhusiana na hiyo kesi, na wao wana haki ya kuweza kutoa maoni yao kwamba hayo maombi ya jaji kujitoa ambayo yameletwa na wajibu maombi kama yanaweza, kama yana mashiko, ili mwisho wa siku wawe katika nafasi nzuri. Wasema wao taarifa wameipata leo na wanahitaji muda wa kuweza kupitia hayo maombi, malalamiko hayo, na wao waweze kuwa na kitu cha kusema kuhusiana na malalamiko hayo. Kwa kuwa ni kanuni ya msingi kwamba kila mtu ana haki ya kusikilizwa, hapakuwa na chaguo jingine. Jaji baada ya kusikiliza amesema kwamba basi anaahirisha kesi hii mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 7 2025 saa 4 asubuhi ili kuweza kusikiliza malalamiko ya ambayo yameletwa na wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu, pamoja na vile kuwasikiliza wale wajibu maombi, wale walalamikaji wenyewe katika kesi ya msingi. Mwisho wa siku jaji aweze kufanya uamuzi kama anajitoa au ajitoi, na baada hivyo kuweza kutoa uamuzi sasa kama ajitoi maana yake anaendelea vipi na kesi, na kama anajitoa ni kitu gani kitafanyika. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yameendelea. Asante.
Aliyechelewesha barua mpaka upande huu ukachelewa kupata ni nani?
Kwa kuwa hii ni barua ambayo alikuwa analalamikiwa jaji, walalamikaji wao walikuwa hawajaelewa kwamba wanatakiwa vile vile waupelekee upande mwingine, kwa sababu ni malalamiko dhidi ya jaji na sio malalamiko dhidi ya upande mwingine. Lakini mahakama imesema madhari nyaraka imekuja mahakamani, basi upande wa pili na wenyewe upewe na iwe, kwa sababu mwisho wa siku inabidi jaji atoe uamuzi. Kwa hiyo ni vyema pande zote zikasikilizwa. Asante.
Mheshimiwa Wakili, samahani. Kwa misingi hiyo shughuli za kichama sasa bado zinaendelea kusimama.
So, amri zote zilizotolewa tokea tarehe 10 mwezi wa 6 ziko pale pale. Kwamba ambao wamezuiwa wanafahamika ni bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu. Wao ndio ambao wamezuiwa wasifanye shughuli za kisiasa, si wanachama wengineo wa chama na wengine na viongozi wengine wa chama. Kwa hiyo wale ambao amri inawagusa ndio hao ambao wameguswa, lakini wanachama wote na wafuasi wa Chadema na kila mwingineo, amri inamkataza kutumia mali na rasilimali za chama. Hiyo ndio zuio ambalo limetolewa, na kuna maombi ambayo yameletwa hapa vile vile ya kuomba kutengua hizo amri kutokana na athari ambazo hizo nazo, lakini hayo jaji vile vile ametoa uamuzi wa kusema kwamba tusubiri uamuzi wake, kama anasikiliza yeye anajitoa kwenye kesi au ajitoe. Kwa hiyo kuna Chadema kama mnavyofahamu tarehe 23 ya mwezi wa 6 2025 iliwasilisha maombi ambayo yanaomba ile amri ya tarehe 10 ya mwezi wa 6 2025 itenguliwe ili chama kiweze kuendelea na shughuli zake kutokana na athari kubwa ambazo hiyo amri imeleta kwa, au hiyo zuio ambazo limeleta kwa shughuli za chama na rasilimali za chama. Asante. Katibu mkuu, kama anachosema.
Ya, labda mimi ni kwanza niseme kwamba tarehe 23 mwezi Juni tulipowasilisha barua yetu yenye maombi ya kutaka jaji ajitoe kwenye kesi, tuliipeleka barua hiyo moja kwa moja ofisini kwa naibu msajili na wakagonga muhuri wa kuipokea tarehe 24, lakini vile vile iliwasilishwa kwenye mfumo wa kielektroniki wa mahakama, mfumo ambao pande zote zilikuwa na wasaa wa kuiona hiyo barua.
Lakini tunaheshimu huo uamuzi uliotolewa wa upande wa pili kusema kwamba walitaka vile vile nawe wawe served physically hiyo barua. Sisi tuna sababu za msingi za kutaka jaji ajiondoe kwa sababu ya mazingira ya maamuzi ambayo jaji aliyafanya tarehe 10. Tutazieleza tutakapopata wasaa wa kusikilizwa siku ya tarehe 14. Lakini kwa minajili tu ya kumbukumbu kwa umma juu ya kilichotokea tarehe 10, baadhi ya mambo ya msingi ambayo yajitokeza ambayo yanaashiria kwamba Jaji Mwanga hatendi haki na anapaswa kujiondoa. Tarehe 10 kesi ilipofika kusikilizwa, sisi tuliwakilishwa na wakili Jebra Kambole. Alipofika walikaa chemba. Wakili Jebra Kambole akaomba kwamba kesi iahirishwe kwa sababu wakili Heshima Mwasipu ambaye alikuwa ni sehemu ya jopo la mawakili wetu alikuwa amefiwa na ndugu wawili, nao ndugu wawili vile vile wana ukaribu na Jebra Kambole. Kwa Jebra akaomba kesi iahirishwe kwa minajili ya kutoa nafasi kwa wakili Mwasipu, lakini na yeye vile vile aweze kusafiri kwenda msibani kuungana na wakili Mwasipu msibani. Jaji akawaambia kwamba, akaahidi kwamba watakwenda kuzungumza kwa muda mfupi tu, alafu ataweza kuendelea na safari. Walipoingia kwenda kwenye usikilizaji sasa wa shauri wenyewe, likajitokeza swala la mmoja wa walalamikaji Maulida Anna Komu ambaye aliwasilisha kiapo mahakamani cha kujiondoa kwenye kesi. Kwa ilitarajiwa kwamba usikilizaji ungehusu swala la kiapo cha yeye kujiondoa, lakini walipoingia mahakamani ghafla jambo likageuka. Upande wa walalamikaji ukaja na hoja kwamba Maulida Anna Komu yuko mahakamani na yeye hajajiondoa, apewe nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo Maulida Anna Komu akapewa nafasi ya kuzungumza. Kimsingi akakikana kiapo ambacho alikiandika yeye mwenyewe. Sasa baada ya kuwa amekikana, katika mazingira ya kawaida ya kutenda haki, jaji alitakiwa, manake jaji akatoa tuhuma vile vile nzito kwa wakili Kilatu ambaye alisainisha Mama Komu kile kiapo kwamba kile kiapo ni cha kugushi, wakili huyo akamatwe, wakili huyo achukuliwe hatua. Katika misingi ya kawaida ya kutenda haki, ilipaswa kwanza ufanyike ulinganisho, wakili Kilatu aitwe atoe maelezo kuhusu hicho kiapo kilikuwaje, ulinganisho wa saini kati ya kiapo cha awali na kiapo kile ambacho Mama Komu amewasilisha kukanusha kiapo cha awali, ili kujua kwa ukweli kwamba je, ni kweli Mama Komu alisaini kiapo cha kujiondoa au la, na mtiririko mzima kabla ya kumhukumu jaji, kumhukumu wakili Kilatu. Lakini kinyume kabisa cha haki, bila kupewa haki ya kusikilizwa wakili Kilatu, jaji akafanya uamuzi kuhusiana na jambo hilo, na moja kwa moja akaendelea kutaka kuendelea kusikiliza mapingamizi ambayo sisi tuliyawasilisha. Akayasikiliza kwa haraka haraka, na kimsingi mapingamizi yote 9 ambayo katika hatua baadaye tutashughulika na jambo hilo yakatupiliwa mbali, pamoja na kuwa kulikuwa na mapingamizi ya msingi sana. Katika mazingira hayo ya kutupiliwa mbali kwa mapingamizi na muda ulivyokuwa umekwenda, wakili Jebra Kambole akamkumbusha jaji kwamba yuisha kutaarifu kwamba anatakiwa kwenda msibani, naomba basi sasa shauri liahirishwe ili kuweza kwenda msibani na vile vile kutoa nafasi kwa wakili Mwasipu na wakili wengine wanaosimamia kesi kuweza kuwepo mahakamani. Jaji akakataa, na kwa maelezo ambayo tumeelezwa na watu wote waliokuwa mahakamani, kimsingi jaji alitumia lugha kwa mbele ya wakili Jebra ambazo hazikuwa sawa sawa kabisa, hazikuwa kabisa za kimaadili ya kijaji. Katika mazingira hayo wakili Jebra akaona kwamba katika mazingira ya kesi inavyokwenda hawezi kuwakilisha ipasavyo sisi kama wateja. Kwa wakili Jebra akawasilisha ombi la kujiondoa mahakamani. Baada ya kuwasilisha ombi hilo, jaji akamkubalia. Wakili Jebra akamkumbusha jaji kwamba baada ya mimi kujiondoa na hakuna wakili mwingine hapa mahakamani na walalamikiwa hawapo hapa mahakamani, Haya maombi ambayo sasa unataka kwenda kuyasikiliza ya zuio yasiendelee kusikilizwa, kesi iweze kuahirishwa ili waliolalamikiwa waweze kupewa nafasi ya ama kuleta mawakili wengine au kuja kujiwakilisha mahakamani. Lakini katika hali ambayo inaleta ishara kwamba jaji tayari alikuwa yuko tayari kutokutenda haki siku hiyo, jaji akalazimisha na akamjibu wakili Jebra kwamba kwa sababu hauko tena kwenye kesi, haya hayakuhusu, kesi iendelee, zuio lisikilizwe na zuio liendelee kusikilizwa bila uwepo wa sisi, bila uwepo wa mawakili wetu, bila sisi kupewa haki ya kuwa na mawakili wengine. Na jaji akasikiliza hilo shauri na hatimaye akatoa hayo mazuio mawili ambayo ameyatoa jaji. Kwa mtiririko mzima haukuwa wa haki, na sisi tunaona kwamba matendo ya jaji huyu yanachangiwa vile vile na historia yake ya kiutumishi. Alikuwa mtumishi wa tume alikuwa tume ya uchaguzi Zanzibar, alikuwa tume ya uchaguzi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Chadema tuna mgogoro na tume ya uchaguzi. Tuko katikati ya mapambano ya no reforms no election. Sasa huyu ambaye ana maslahi, ana historia ambayo sisi kwetu ni hasi, ndio sasa ameyafanya haya matendo. Katika mazingira haya hatuoni kwa namna yoyote kwamba haki inaweza kutendeka chini yake. Ndio maana tumemwandikia naibu msajili kutaka jaji ajiondoe, na sio tu kumwandikia jaji naibu msajili peke yake. Tumewasilisha vile vile malalamiko rasmi kwa kamati ya maadili ya mahakama ili ya majaji ili iweze kuchukua hatua vile vile dhidi ya jaji. Tuna matumaini na tuvute subira juu ya tarehe 14 jambo hili litakaposikilizwa. Lakini nitoe mwito wa ujumla, kwa sababu kimsingi hii kesi ni ya kisiasa na hii kesi ni ya kimkakati. Maulida Anna Komu wakati anaeleza kwamba amedanganywa kuingizwa kwenye hii kesi, wakati haya mambo ya kimahakama yakiendelea, muda ukiendelea kupotea hapa mahakamani, njia rahisi ya haraka sana ya kesi hii kumalizika ni wale walioshiriki kuitunga hii kesi kwa kuwatumia hao waliokuwa wajumbe wetu wa bodi, hao viongozi wetu wa zamani, kurudi kuiondoa hii kesi haraka sana, turejee kwenye mapambano ya kisiasa bila vikwazo vyovyote. Na mwito wangu kwa wanachadema kama John Mnyika, ninawasihi sana, kwa sababu ile amri ya kwanza ya zuio inahusu bodi ya wadhamini na katibu mkuu, haihusu wanachama na viongozi wengine wa Chadema. Nawaomba sana, nawashukuru kwa kuja mahakamani, nawashukuru kwa kuendelea kusimama na chama. Nawaomba sana muendeleze mapambano ya no reforms no election. No reforms, no reforms, no election. Asanteni sana.